Je, umeshawahi kujiuliza kwa nini unafanya kazi kwa bidii? Unaamka asubuhi na mapema, unapambana na msongamano wa daladala, lakini mwisho wa mwezi akaunti yako inasoma sifuri. Watu wengi hupenda kusema pesa haina miguu, lakini inakimbia. Lakini ukweli ni kwamba pesa haikimbii tu, ina mfumo wake, ina sheria zake, na ukizielewa, maisha yako yanaweza kubadilika kabisa. Kupitia kitabu cha Joel Nanauka kiitwacho Money Formula, kuna kitu kimoja kinajitokeza wazi. Tatizo la watu wengi si kukosa juhudi, bali ni kukosa mwelekeo sahihi wa kifedha. Kwa sababu ukweli ni huu, hakuna mtu anayefanikiwa kwa bahati mbaya. Lakini ukimuuliza mtu wa kawaida hapa Tanzania, unataka nini? Mara nyingi utasikia majibu kama nataka maisha yawe mazuri au nataka kuwa tajiri. Lakini swali linabaki, tajiri ni nani? Ni mwenye 500,000 au mwenye bilioni 500? Hapo ndipo wengi wanapokosea. Ndoto sio malengo. Ndoto ni hisia, lakini malengo ni namba. Ubongo wako hauwezi kutafuta kitu kisicho na umbo. Huwezi kufika mahali usipopajua. Na kama hujui unataka kuingiza shilingi ngapi kwa mwezi au unataka kuwa na kiasi gani baada ya miaka fulani, basi unakuwa kama nahodha wa meli asiye na dira. Unasafiri tu, lakini hufiki popote. Na hapo ndipo mabadiliko ya kwanza yanaanza. Siku unapoamua kwa ufafanuzi kabisa unataka nini, ndipo akili yako inaanza kufanya kazi tofauti. Unaanza kuona dunia kwa jicho jipya. Lakini hata ukiamua, bado kuna ukuta mwingine mkubwa ambao watu wengi hushindwa kuuvuka. Ni ukuta wa kujiamini. Ndani ya moyo wa watu wengi kuna sauti ndogo inayosema, hii haiwezekani, au hii sio kwa watu kama mimi. Na sauti hii haijatokea tu, imetengenezwa kwa miaka mingi. Wengi wamekulia kwenye mazingira ambayo pesa ilionekana kama kitu kigumu kupatikana. Wamesikia misemo kama pesa hazipatikani kirahisi au matajiri wote si watu wazuri, labda ni wachawi, wezi au Freemason. Bila hata kujua, ubongo wao umejenga imani kuwa utajiri si kitu chao. Na kinachotokea ni hatari sana. Hata wakipata nafasi ya kupata pesa, wanajikuta wanaikimbia bila kujua, wanaitumia hovyo au wanajizuia kufikia viwango vikubwa zaidi. Lakini kama Joel Nanauka anavyosisitiza, pesa sio mbaya. Pesa ni chombo tu. Inaongeza kile ambacho tayari uko nacho ndani yako. Kama wewe ni mtu mwema, ukiwa na pesa utafanya mema makubwa zaidi. Hivyo mabadiliko ya pili ni kuvunja kabisa imani potofu kuhusu pesa na kuanza kuamini kuwa inawezekana na kwamba wewe pia unastahili kufanikiwa kifedha. Na hapo ndipo kitu cha kushangaza kinaanza kutokea. Ukishakuwa na mwelekeo na ukaanza kuamini, akili yako inaanza kufanya kazi kwa namna ya kipekee kabisa. Unaweza hata usitambue, lakini unaanza kuona fursa ambazo zamani hukuwa unaziona. Ni kama mtu anayeamua kununua gari fulani. Ghafla anaona gari hilo kila mahali. Sio kwamba limeongezeka, bali ni kwa sababu akili yake imeanza kulizingatia. Hivyo ndivyo utajiri unavyofanya kazi. Fursa zipo kila siku, kwenye biashara ndogo ndogo, kwenye watu unaokutana nao, kwenye mawazo yanayokuja ghafla. Lakini bila umakini, unapita nazo bila kuziona. Ndiyo maana kuwa makini kila siku si chaguo, ni lazima. Unapaswa kufungua macho, kusikiliza, kuchunguza na kujiuliza kila mara, hii inaweza kunisogeza karibu na lengo langu? Hapo ndipo unapoanza kucheza mchezo tofauti na watu wengi. Lakini pamoja na hayo yote, bado kuna ukweli mmoja ambao watu wengi hawataki kuusikia. Hakuna utajiri wa miujiza. Kila mafanikio yana gharama yake, na gharama kubwa kuliko zote sio pesa, ni nidhamu. Ni uwezo wa kuacha kufanya vitu vinavyokupa raha ya muda mfupi ili kujenga maisha ya muda mrefu. Ni kuacha kununua vitu ili uonekane una pesa na kuanza kujenga vitu vitakavyokufanya uwe na pesa kweli. Ni kuchagua kusoma, kujifunza na kujiboresha hata pale ambapo wengine wanachagua starehe. Kwa sababu ukweli ni huu, unaweza kuingiza pesa nyingi sana, lakini bila nidhamu utaishia pale pale ulipoanza au hata chini zaidi. Lakini ukiwa na nidhamu, hata kidogo unachopata kinaweza kukua na kuwa kikubwa. Na hapo ndipo siri ya kweli ya utajiri inapojificha. Sio kwenye kiasi cha pesa unachoingiza, bali kwenye namna unavyoifikiria, unavyoitumia na unavyoisimamia. Hivyo basi, Money Formula ya Joel Nanauka sio kitu cha kusikia tu, ni kitu cha kuishi. Ni uamuzi wa kila siku.
Kuamua unachotaka, kuamini unaweza kukipata, kufungua macho kuona fursa na kuwa na nidhamu ya kuchukua hatua. Sasa swali linabaki, je, uko tayari kulipa gharama hiyo leo ili kesho uishi maisha ambayo wengi wanaota tu? Hii ni Sauti ya Kurasa. Kama umejifunza kitu leo, hakikisha una subscribe na kubonyeza kengele ya taarifa, kwa sababu hapa hatujifunzi tu kuhusu pesa, tunajenga akili ya utajiri.